Uhali gani mfuatiliaji mzuri wa ITV Digital, karibu sana kwenye tathmini ya ITV, kipindi ambacho kinakujia kupitia mitandao ya kijamii ya ITV, the super brand Afrika Mashariki, YouTube, Facebook, X zamani ikifahamika kwa jina la Twitter na TikTok tukifahamika kwa jina moja tu la ITV Tanzania, lakini Instagram tunafahamika kwa jina la ITV TZ. Na leo mimi na wewe tumepata wasaa mzuri wa kumtathmini diwani wa kata ya Isevya na mheshimiwa mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Tabora Bwana Ramadhani Shaban Kapela maarufu kama Kalubania. Lakini hapo baadaye meya atakuja kutujibia maswali matatu kati ya mengi yaliyokuwepo katika kipengele cha kapu la kizalendo. Karibu sana, mimi naitwa Apollo Benjamin. Meya, karibu.
Asante.
Tumekupata kwa tabu. Mizunguko ni mingi, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, ndio.
Mtu anaposikia Ramadhani Shabani Kapela maarufu Kalubania anapaswa kujua huyo ni mtu wa namna gani na ni nani.
Mimi nimezaliwa Isevya. Nimezaliwa Isevya, lakini nimetoka kwenye familia kawaida tu. Na kwa bahati mbaya au nzuri, mimi sikupenda shule.
Ukupenda?
Sikupenda shule. Nilipofika la saba nikafeli, nikaambiwa nirudie, mimi sikuhitaji kurudia. Kwa hiyo nikawa niko mtaani. Niko mtaani, nimefanya kazi ndogo ndogo, nimeendesha bodaboda, nimeosha viazi sokoni, nimesafirisha ng'ombe kwa miguu kutoka Tabora mpaka Kigoma. Kwa hiyo mimi nimeishi katika maisha ya kawaida. Na ndio maana unaona naweza nikawa niko tofauti na viongozi wengi. Mimi sipendi kwa pretend maisha. Mimi naishi maisha yangu. Unaweza ukanikuta nimepanda bodaboda, naendesha bodaboda, natembea kwa miguu, nakaa maskani zote, kwa sababu ndio maisha yangu yale. Masuala ya udiwani, masuala ya umea ni vitu vya kupita. Leo naweza nikawa meya, kesho nikawa raia wa kawaida. Kwa hiyo ukisema uishi kulingana na cheo unakosea sana. Na nitumie nafasi hii kuambia hata viongozi wenzangu, kama kuna mtu anaona cheo ni kila kitu, anakosea. Cheo ni kitu cha kupita. Leo uko nacho, kesho hauko nacho. Lakini utu na ubinadamu unabaki pale pale. Yaani mimi nature yangu ilikuwa ni biashara. Hata wakati naenda shule nilikuwa natengeneza pipi zile zinaitwa ngubiti, zile za magazeti. Naenda na wauzia wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo maana yake nini? Ni kwamba nimeona niliseme hili kwa sababu wazazi wengi tunafeli. Usimng'ang'anize mtoto afanye kitu unachokitaka we mzazi. Ni lazima kila mtoto umpe fursa afikie ndoto yake. Unaweza kwa mfano unakuta labda familia ya wafugaji wana ng'ombe zaidi ya 100, 200 mpaka 500. Lakini unakuta mzazi anamng'ang'aniza labda mtoto asomee ualimu, ambaye anaenda kulipwa mshahara mdogo kule, alafu tena mzazi anatafuta daktari aje kuchoma ng'ombe nini sindano, na wakati angemshauri mwanae angefanya ile kazi ambayo iko nyumbani. Pamoja bila kuishia la saba, lakini mstahiki meya, mimi ni mfanyabiashara na malori. Mimi na malori saizi yanafika 10 ambao ukichukua dereva mmoja na tani boy mmoja, ina maana nimezalisha ajira za watu 20. Na walipa mshahara, wanalipwa posho. Ina maana kupitia Mwenyezi Mungu, kupitia mimi nimetoa ajira 20 kwa watu wa manispaa yangu ya Tabora. Hizo ni ajira za kudumu, acha zile ajira za muda labda mfupi, labda imekuja gari, watu wanashusha simenti, wanashusha nini. Manispaa, yani mshahara wa chini 370,000. Sasa unaangalia huyu ana degree, anakuja kuomba kazi manispaa apate 370,000. Na wakati mimi tu la saba siwezi kufanya kazi 370,000. Kwa hiyo watu wanatakiwa watoe mawazo mgando ya kuajiriwa. Watu wasome wawaze kujiajiri.
Swali la kizushi kidogo. Mtaani tunasikia sauti zinasema meya ni sukari ya warembo. Ushawahi kuzisikia hizi sauti na zina ukweli?
Sasa unapokuwa mwanaume na una nafasi kama kiongozi, kama mfanyabiashara, kuna watu ambao unaweza kuwapenda na wengine wakupenda wenyewe. Sasa hayo inakuwa ni mambo private. Sasa kama kuna mtu ananipenda aseme tu, hakuna shida. Ni maisha ya kiduniani.
Meya yupo. Meya, miaka 10 ya udiwani. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na udiwani, lakini miaka 5 ya umea.
Manispaa umeikuta kwenye hali gani na umeifanyia nini halmashauri hii kwa mawazo yako au mawazo shirikishi?
Kwanza mimi nishukuru kwa wale watangulizi wangu waliopita, mamea wengine na viongozi wengine walifanya kazi kubwa pale ilipoishia. Unajua kazi inapofanyika inategemea na wakati gani na kiongozi gani na nini anatamani. Kwa sababu kwenye haya mambo ya taasisi kuna mambo mawili. Kuna malengo ya taasisi, lakini kuna malengo ya mwongoza taasisi. Mimi nishukuru kwanza nimepata madiwani ambao ni wasikivu hasa kwenye eneo la maendeleo. Lakini nimepata madiwani ambao wananishauri vizuri. Kwa jambo la kwanza, tumeyatoa mapato. Wakati naanza kama mstahiki meya tulikuwa na mapato ya bilioni 3 na milioni 700. Hivi leo tunavyozungumza bajeti ya mwaka huu 2025 2026 ni bilioni 7.7. Na lengo la madhumuni ni kufanya zaidi ya hapo. Sasa nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi wangu Elias Kandabila. Wamepita wakurugenzi wengi wamefanya mazuri, lakini huyu bwana amefanya mazuri zaidi kwa sababu ni msikivu. Lakini baadhi ya wakuu wa idara. Kwa nini nasema baadhi ya wakuu wa idara? Kuna baadhi ya wakuu wa idara ukiwaangalia ukaangalia na vyeti vyao wanalingana. Lakini kuna baadhi ya wakuu wa idara ukimwangalia cheti chake na yeye unaona kabisa huyu aidha cheti amenunua au amekitoa, kwa sababu anafanya vitu ambavyo haviendani. Lakini kama manispaa tumefanya mambo mengi makubwa ya maendeleo. Kwa mfano ukiangalia toka Mheshimiwa Rais Mama Samia na awamu ya sita imeingia madarakani, tumepata pesa nyingi sana zaidi ya bilioni 100 ambazo zimekwenda kwenye maendeleo. Hivi tunavyozungumza tuna ujenzi wa soko na stendi ambao una zaidi ya bilioni 19.5. Tuna imani kubwa kwamba soko letu likiisha na stendi ikaisha, mapato yataongezeka. Na lile soko tunaojenga ni soko kubwa la kimataifa kama la Kariakoo, kwa sababu lile soko tunaojenga nadhani masoko yatakuwa na ambayo yana underground hapa kwenye hii nchi yatakuwa ni mawili tu. Ukitoa la Kariakoo linaofuata ni la Tabora. Kwa hiyo tunaanza chini, floor moja chini underground kwa ajili ya watu kushusha mizigo, alafu juu zitapanda mbili. Lakini tunaenda kujenga stendi ya kisasa kule Tuli Inala, ambao kwa muda mmoja itakusanya mabasi zaidi ya 100 ambayo yatakuwa yamepaki kwa pamoja. Lakini kutakuwa na facility mbalimbali, kutakuwa na benki, kutakuwa na hoteli, kutakuwa na vitu vingi, car parking za kutosha na mambo mengine. Na maeneo yale tumetoa viwanja vingine tumeuza kwa ajili ya makazi na biashara, lakini vingine kama manispaa tumeweka viwanja vya viwanda kwa ajili ya kuwaita, kuwavutia wawekezaji waje waweke. Na tumesema vile viwanja kama mtu ana nia ya kuwekeza Tabora tunampa kiwanja bure. Kwa nini tunawapa watu bure? Tunawapa watu bure ili tupate mwendelezo wa mapato ya kila siku. Na hilo tumeanza kulifanya. Kwa mfano chuo cha Mwalimu Nyerere kinachojengwa pale Ifucha, mapato ndani zaidi ya milioni 350, tumenunua eneo, tumewapa chuo bure. Kwa chuo sasa hivi wameanza kujenga. Tumepata konsani ya Wachina wanakuja kuweka kiwanda cha kuprocess viazi vitamu. Watakuwa na process viazi vitamu hapa, wanapeleka Ulaya. Kwa hiyo maana sasa wakulima wa viazi wajiandae, wanaanza kupata soko la kutosha la kufanya biashara. Lakini juzi tumeongea na Mheshimiwa Waziri Bashe, waziri wa kilimo, ameniambia kwamba kuna Wachina wanaotoka nadhani ni Malawi, kama sio Zambia ni Malawi, wanakuja kuweka kiwanda kikubwa hapa cha kutengeneza mbolea hapa manispaa ya Tabora. Ni mwendelezo huo huo wa uwekezaji. Lakini kuna wawekezaji wengine tumepata wawili. Kuna mwingine anataka kuwekeza hoteli ya nyota 5, tunataka tumpe kiwanja bure. Lengo la madhumuni Ni kuvutia wawekezaji waje Tabora, na baadaye baada ya hivi viwanja vya bure vikisha, tutaanza kuuza, kwa sababu watu watakuwa wanataka lazima wawekeze Tabora, kwa sababu kuna mambo yote ambayo yanataka uwekezaji. Eneo la chuo saizi watu wapo site na kazi inaendelea. Tunaposema kwamba manispaa tunataka kwenda kwenye jiji, tunamaanisha ni pamoja na miundombinu ya barabara, lakini na majengo. Kwa hiyo tuna jengo kubwa sana pale la ghorofa 4, na tulipata pesa za umaliziaji zaidi ya bilioni 2.5, na hizo pesa sasa ziko katika hatua ya umaliziaji, na tulikuwa tunatamani sana baraza la mwisho kwa maana ya kumalizia muhula huu tulifanyie pale, na muhula unaokuja, kwa sababu tunaamini kazi tuliofanya, mimi na madiwani wangu tutarudi. Kwa hiyo tutafanyia tena kazi mule katika eneo ambalo sisi tumeliandaa.
Mnaacha mikakati gani salama ya hii miradi kuendelea hata wengine msiporudi, japo umesema una uhakika mtarudi?
Kwanza swala la wengine kutorudi, hilo swala hali. Yaani sisi tuna uhakika kwa sababu sisi tulienda pale kufanya kazi na kazi imefanyika. Sasa kama mmefanya kazi zaidi ya 100%, kwa nini tusirudi?
Wapiga kura wanaamka na akili zao, Meya, ni watu.
Wapiga kura wanaamka na akili zao sawa, lakini akili kubwa itakayowaongoza kwamba hili baraza ni wachapakazi. Kwa hiyo kwa kazi zetu, na ndio maana hizi nafasi za kuchaguliwa hazitaki shule. Shule ni ziada. Watakuwa ujue kusoma na kuandika, lakini uwe mtetezi wa watu.
Mna mikataba gani ya siri na wapiga kura mpaka inawapa jeuri ya kusema mtarudi tena?
Mikataba ya wapiga kura ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumeitekeleza zaidi ya 100%. Kwa mfano, ukisema upande tu wa elimu peke yake, tumejenga shule nzima mpya zaidi ya 6, ambao tumejenga Mtendeni, tumejenga Mbugani, tumejenga Misha, tumejenga Tumbi na maeneo mengine. Lakini zahanati tumejenga karibia kila kijiji au kila kitongoji ambacho watu walikuwa wanapata muda mrefu wa kwenda kupata nini matibabu. Lakini kama hiyo haitoshi, tumejenga hospitali ya wilaya. Toka nchi imeanza miaka 61 ya uhuru hatujawahi kuwa na hospitali ya wilaya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na kuna muda mwingine watu wanasema kwamba unajua tumekuwa chawa, kwamba kila tunalolisema tunamshukuru tu rais. Ni lazima tuwe chawa kwa sababu kazi aliyoifanya na sisi tumeikubali. Hatuna mtu wa kumsema zaidi ya yeye. Kwa hiyo kama tukisema tutafute chawa hapa manispaa, mimi ndio chawa namba 1 Mama Samia kumsemea yale mambo mazuri ambayo ameyafanya.
Na hiyo ndio mikataba yenu na wananchi.
Ndio.
Meya, turudi nyuma kwenye maelezo yako hapo. Umeeleza kuna baadhi ya watumishi wa halmashauri si waaminifu, lakini pia mara kadhaa umeshawahi kunukuliwa ukisema baadhi ya maafisa mipango wa halmashauri wamekuwa wakibugia fedha za tozo za majengo, na ukaagiza sakata hilo lichukuliwe hatua za kisheria na vyombo vya dola. Limefikia wapi sakata hilo?
Labda mimi niseme tu lile jambo linaenda vizuri kwa sababu liko mikononi mwa vyombo vya uchunguzi. Tukilisema hapa tutaliharibu. Lakini mimi ninachokiamini kwamba ile wiki moja yani kwanza bajeti yao waloleta kwa mwaka mzima ya 25 26 kwenye vibali vya ujenzi walileta milioni 13. Na mpaka siku ile natoa tamko kwamba kumekuwa na rushwa ya kukithiri katika lile eneo, walikuwa wamekusanya kama milioni 4. Lakini baada ya pale wiki mbili tulikusanya zaidi ya milioni 70. Nadhani wenyewe mtaona kwamba ni jinsi gani ambacho kazi ilofanyika.
Kwenye hili sakata ulitishia hadi kujiuzulu ukimtaja rais na waziri mkuu. Ni kwa nini ulitoa kauli ile? Baadhi ya wale maafisa mipango wana nguvu kubwa kutoka mamlaka za juu.
Hapana, yani ina maana unajua swala la rushwa huwa linaleta upofu. Yaani mtu anaona hichi kitu kibaya, lakini kwa sababu kuna swala la rushwa anaona anakuwa kipofu. Lakini na wale watoa rushwa wanaona wako halali. Kwa hiyo kuna baadhi ya wafanyabiashara walijinasibu kwamba wao wana kibali cha Mheshimiwa Rais, kwamba wao wanazungumza naye, sio waziri mkuu, wanazungumza sio na nani. Nikasema Au mnaozungumza nao nyie ndio walonipa hichi kipande mimi niwasimamie kukusanya
Wao ndo walikuwa wanakwambia hivyo, baadhi yao wanakwambia sisi tumeshazungumza na rais na waziri mkuu,
baadhi. Kwamba tumezungumza au tuna mahusiano ya karibu, tuna nini. Mimi ninachoamini kila mwananchi wa Tanzania ambaye anafanya kazi zake halali ana mahusiano mazuri na Mheshimiwa Rais, ana mahusiano mazuri na viongozi wote wa serikali nikiwemo na mimi. Kwa hiyo kitendo kile cha kusema kwamba walichokifanya wao ni halali na wana mahusiano na rais na hicho kina baraka, ndio maana nikasema kumbe wao kazi walonituma ni tofauti na hii ninayoifanya.
kula rushwa ni baraka.
Kwa hiyo nikasema sasa nataka nisimame miguu miwili kwenye kazi nilotumwa, kwa sababu mimi kazi yangu kubwa ni kukusanya mapato na kutoa huduma bora kwa wananchi, sio kazi nyingine. Namshukuru Mungu, baada ya tamko lile au kikao kile, baada ya siku 3 au siku 4, Mheshimiwa Rais alikuwa anatoa tuzo kwa walipa kodi bora za TRA. Nilimsikia kwa masikio yangu alisema kwamba mimi yoyote atakayekuja anasema kwamba ameongea na rais au na kibali cha rais awape barua. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, nikasema kumbe Mheshimiwa Rais ana masikio mapana, amelisikia la Tabora.
Ni kama amekusikia wewe.
Amenisikia na amenipa nguvu. Kwa hiyo kutoka pale kwenda mbele tunaendelea kufanya kazi kwa uadilifu, uwazi, hatutaki kumuonea mfanyabiashara.
Mmekuwa mkijinasibu manispaa ya Tabora kuwa jiji, mara kadhaa mmeongea hivyo kwenye hadhara na mikutano hata ya ndani. Mipango yake ikoje na hatua zinaelekea wapi?
Labda niseme mipango yake ni mizuri. Mipango yake ni mizuri kwa maana jambo kubwa la kuwa jiji ni kwamba halmashauri ya manispaa ya Tabora ilikuwa inaongozwa katika sheria mbili tofauti. Sheria ya kwanza ilikuwa namba 7, sheria ya vijijini, na sheria namba 8, sheria ya mjini. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili kwenda kwenye jiji, tumetoa sheria ya vijiji. Kwa hiyo kama manispaa, na nimshukuru mkuu wetu wa wilaya, amekuwa ndo ajenda yake hii pamoja na mkuu wa mkoa na viongozi wote, kwamba pale tulipoishia wamekuja kutupa pumzi mpya. Lengo letu sisi ni kweli kufika kwenye jiji. Ili mfike kwenye jiji kuna vigezo ambavyo vinatakiwa mfike kwenye jiji. Jambo la kwanza ni kwamba hamwezi kuwa jiji huku mna vijiji, huku mna vitongoji. Kwa hiyo tumetoka kwenye vijiji, tumetoka kwenye vitongoji, tunaenda kwenye mitaa, tunaenda kwenye kata. Kata zilikuwepo, kwa hiyo tunaenda sasa vile vijiji vinakuwa mitaa. Kwa hiyo tumeshapitisha hilo swala kama manispaa, tumepitisha mkoani, limeenda kwa waziri mwenye zamana. Na nadhani muda wote tutapata majibu sasa ombi letu limekubalika. Jambo la pili ni kuimarisha mapato. Na ndio maana nimeitaja hii miradi mikakati ambayo nimezungumza kama tumefungua dirisha la wawekezaji waje wawekeze. Kivutio chetu kama manispaa ni kuwapa ardhi bure ili ile kodi watakayokuwa wanatoa ndio itaboost mapato ya manispaa au jiji lijalo. Lingine, tunapima viwanja kwa kasi kubwa kwamba sasa mji wetu ujengeke kilamani. Na ndio maana tulisema katikati ya mji sasa hatutaki tena nyumba zile za kuinama, au mtu nyumba imeinama anajengea tena nyumba kwa ndani. Maeneo ya Gongoni, Kanyenye, Mwinyi, baadhi Chemchem ni maeneo ya magorofa. Kwa hiyo nyumba ikianguka inatakiwa ijengwe gorofa. Kama mtu hana uwezo wa kujenga gorofa, atafute mwekezaji. Kama hawezi kuweka, atafute mwekezaji auze. Sisi viongozi wa manispaa ya Tabora, matamanio yetu ni kuiacha Tabora ikiwa kwenye jiji. Hata kama sio leo, sio kesho, lakini historia itaandikwa kwa wino wa dhahabu kwamba kuna watu walianzisha hili jambo, wengine wakaja wakafanyaje, wakamalizia.
Kumalizia. Mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa inayo uchumi wake unategemea kilimo, nyanja ya kilimo. Hapa kuna wakulima wa tumbaku wanalima tumbaku, halikadhalika na mpunga. Lakini ghafla ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jina lako likatajwa kuwa meya ni mwizi wa mbolea za wakulima, na yakatoka maagizo wewe uchukuliwe hatua za kisheria.
Mpaka sasa hatukusikia sakata hili linaendeleaje. Pengine kwa upande wako sakata hili likoje, Meya?